Kiongozi wa Uturuki anaitwa Recep Tayyip Erdogan, wengi wanamfahamu. Mara kwa mara amekuwa akionekana mnafiki, na hii ni kutokana na kwamba mara nyingi amekuwa akiikemea Israel juu ya kile ambacho anakifanya katika ardhi ya Palestina, lakini takwimu zinakuja kuonyesha Uturuki inaendelea kufanya biashara na Israel. Nilishaongeleaga sana hili jambo, nikawaambieni kwamba moja ya sehemu ambazo bidhaa za Mturuki zinazopita Israel huwa zinaenda Palestina. Wapalestina ni wanunuzi wakubwa sana wa bidhaa za Mturuki, lakini huwezi kupeleka bidhaa Palestina pasipo hizo bidhaa kupitia Israel. Sasa kitu ambacho nakwenda kuongea leo ni kauli ambayo imetolewa na Marco Rubio. Huyu ni waziri wa mambo ya nje wa Marekani na yuko Israel kwa ziara ya siku mbili. Marco Rubio ametoa maneno ya kusapoti sera za Israel, na sera hiyo ya Israel juu ya ulinzi wa Palestina ni sera ambayo tayari imetupa picha kamili kama Mturuki ni mnafiki au si mnafiki. Sasa hebu nisikilize kwa makini ili nielezee kwa undani zaidi. Jina langu ni Robin Rachel na hii ni Robin Media. Kinachoendelea sasa hivi Israel ni hiki. Sasa hivi viongozi mbalimbali wa Marekani wanafululiza kwenda Israel kuanzia wiki hii imeanza. Na hii ni ili kuhakikisha phase 2 ya ceasefire pale Gaza inafanyika na inatekelezeka, na kuangalia kabisa kwamba Hamas wasije kavuruga makubaliano wala Israel wasije kavuruga makubaliano, kwa sababu hii vita tayari Donald Trump kashajisifia kaimaliza. Kwa hiyo ikianza upya watu watamzomea. Kwa hiyo Donald Trump anatuma watendaji wake wanaingia na kutoka ndani ya Israel, na aliyoko sasa hivi ni waziri wake wa mambo ya nje au Secretary of State ambaye anaitwa Marco Rubio. Ana ziara ya siku mbili pale Israel, ziara iliyoanza jana na inaisha nafikiri leo. Sasa wameongelea masuala ya ulinzi wa pale Gaza, kwa sababu katika hatua ya pili ya kusitisha vita Gaza, mazungumzo ya kusitisha vita Gaza, hatua ya pili, matekelelezo ya hatua ya pili mojawapo ni swala la ulinzi wa Gaza. Kuna nchi ambazo tayari zimeshajitolea kwamba wao watahakikisha kwamba wanaweka ulinzi Gaza. Wengine wanajitolea wanajeshi wa kulinda amani, yani kila mtu anatoa chake. Sasa nchi hizo ni Egypt. Egypt inasemekana kwamba yenyewe ndio inashika, yani imeshika usukani kwa ajili ya swala zima la ulinzi Gaza. Kwa kuna Egypt, kuna Indonesia, kuna Emirates, lakini pia kuna Azerbaijan, alafu kuna Jordan, alafu kuna Uturuki. Lakini kuna nchi nyingine ambazo na zenyewe tayari bado ziko katika mazungumzo, na hizi ndizo ambazo tayari zimeshasemekanika. Kinachoendelea ni nini? Kinachoendelea ni kwamba inapoonekana Israel yuko tayari hizi nchi kushiriki katika ulinzi wa pale Gaza, lakini kasoro nchi moja tu katika hizo nilizozitaja, na nchi yenyewe ni Uturuki. Umenielewa? Israel inasemekana kwamba wana wasiwasi na Uturuki, hawako tayari Uturuki na yenyewe ushiriki katika swala la ulinzi Gaza. Na kauli ya leo ya kiongozi huyu wa Marekani Marco Rubio aliyoitamka iliyowafanya waandishi wa habari washangae ni kwamba amesema kwamba wao wanataka kamati ya ulinzi itakayokuwepo pale Gaza iwe ni kamati ya ulinzi ambayo Israel watakuwa na amani nayo, au watakuwa na nao, au watakuwa yani mioyo yao itaridhika juu ya hiyo kamati. Na Israel wamesema kwamba wao hawaridhiki na Uturuki. Kwa maana yake huyu Secretary of State wa Marekani, maana yake ni kwamba hapo anaonyesha kabisa kwamba kama Israel hawaridhiki na mtu basi huyu hatakiwi kuwepo. Na watu wanahoji kwa nini Israel haridhiki na Mturuki? Na hiki ndio kitu ambacho nataka nikuelezee. Kwanza kabisa tumeona Israel ya maana karidhika Egypt, karidhika naye, karidhika na Indonesia, tumemwona karidhika na Emirates, karidhika na Jordan, karidhika na Qatar, lakini Uturuki hajaridhika naye. Kwa nini haridhiki na Mturuki? Nisikilize. Kwanza kabisa haya mataifa ambayo nimeyataja hapo mengine kama Egypt ni rafiki wa Israel, wanafanya biashara pamoja, wana mambo mengi wanafanya pamoja. Emirates, Qatar, sijui na nchi gani nyingine. Emirates, Qatar nafikiri wanatakiwa hata wasaini mikataba. Hizi nchi za Kiarabu kuna mikataba ile, mkataba wa Abraham Accords wanatakiwa wasaini na Israel. Kwa hiyo ni nchi ambazo tayari wanaelewana na Israel. Lakini Uturuki ni nchi ya NATO ambayo Israel haelewani naye. Na kwa nini haelewani naye? Cha kwanza kabisa, Mturuki anaelewana na Hamas kwa sababu Hamas ni zao la Muslim Brotherhood, wale kundi lile la Egypt.
Na lile kundi la Egypt alielewana na serikali ya Egypt. Ndio maana serikali ya Egypt na serikali ya Israel lao moja inapokuja swala la Hamas. Kwa hiyo ndio maana Israel wanamwamini zaidi Egypt kuliko Mturuki, kwa sababu Mturuki ni rafiki na Hamas. Na kuna tuhuma kwamba Hamas wana ofisi mpaka kule Istanbul, Uturuki, na huwa wengi wanaenda kule wanafanya mambo mbalimbali kule. Kwa hiyo rais wa Uturuki Recep Erdogan ana urafiki na Hamas. Hii kitu inamfanya Israel asiwe na imani naye, na pengine hata Donald Trump tunajua ni rafiki mzuri sana rais wa Uturuki. Pengine Trump pia amesaidiwa sana na rais wa Uturuki kwenye masuala mazima ya kunegotiate na Hamas. Pengine huyu rais wa Uturuki ana mchango mkubwa sana kwa sababu ni rafiki na Trump na ni rafiki na Hamas. Jambo lingine ni kwamba Israel hawamwamini Mturuki kwa sababu tayari hawaaminiani, yani kwa kifupi, kwa sababu hao watu tayari wanapambana kule Syria. Kila mtu ana maslahi yake Syria na wanaigombania Syria kwa pamoja. Hicho kitendo kinamfanya Netanyahu asitake kuona Mturuki anakaa tena na pale Gaza, kwa sababu tayari uwepo wa Mturuki ndani ya Syria tayari unamzibia mengi Erdogan pale Syria. Kwa hiyo hamtaki tena amuone akiwepo na Gaza, atamzibia mengi. Sasa Gaza ni eneo ambalo wako wa Palestina na Wapalestina wanasapotiwa na Mturuki wakiwemo Hamas. Lakini kitu kingine ni kwamba Mturuki kama nilivyosema, hii ni nchi ya NATO, ni nchi yenye jeshi kubwa, ni jeshi namba 2 kwa wingi pale inategemewa. Yaani Uturuki ikijitoa NATO, NATO inavunjika, kwa sababu moja ya nchi zenye wanajeshi wengi sana ndani ya NATO, ya kwanza Marekani, ya pili ni Uturuki. Kwa hiyo ni nchi yenye jeshi kubwa na ni nchi ya NATO. Netanyahu hataki kuona kuna nguvu kubwa inakaa mbele yake. Hiyo ndio sera ya Netanyahu, sera ya Israel. Na Mturuki ni nguvu kubwa, hatataka kuona inakaa mbele yake, kwa sababu Mturuki anapokwenda kuwa involved kwenye sehemu fulani, maana yake ni kwamba yule mtu huwezi kumchokonoa, ni mtu wa NATO. Israel haiwezi kuichokonoa nchi ya NATO, kwa sababu unapopigana na NATO, unapoua mwanajeshi wa NATO, NATO ana kifungu namba 5, itabidi waje wakushambulie. Umenielewa? Kwa hiyo Israel hataki, na Mturuki ana vifaa vizuri vya NATO. Israel hataki kupambana na mtu ambaye ana vifaa vizuri vya NATO. Kwa hiyo atamnyima nguvu Israel, atamnyima uhuru Israel. Kwa hiyo Israel hataki Mturuki awepo katika anga zake. Haya yote niliyoongea yanakufungua macho kwa namna gani kuhusiana na mahusiano kati ya rais wa Uturuki au ya Uturuki pamoja na Israel. Nafikiri itakuonyesha wazi kabisa. Anaitwa mnafiki rais wa Uturuki. Anaonekana anafanya biashara na Israel. Lakini kiuhalisia ni kwamba hata Marekani na China ni maadui wakubwa, lakini ndo wateja wanafanya biashara pamoja kuliko nchi zote duniani. Mteja namba 1 wa Mchina ni Mmarekani. Umenielewa? Lakini adui namba 1 wa Mchina ni huyo huyo Mmarekani. Kwa hiyo kwenye siasa mtu anaweza akawa ni adui yako, lakini bado mkafanya biashara. Hii ni kawaida. Lakini tutaangalia kama nyinyi ni marafiki kupitia sera zenu. Tunaona hapa Netanyahu yuko radhi afanye kazi na mataifa ya Kiarabu pale Gaza. Yuko radhi aone Gaza ikilindwa na mataifa ya Kiarabu pale Gaza, lakini hayuko radhi kumuona Mturuki akikaa pale. Maana yake ni kwamba hizi siku zote Mturuki ndio sio mnafiki, bali mataifa ya Kiarabu ndio wanafiki. Hizi siku zote sera za Mturuki ndio sera zinazomuumiza Israel kuliko sera za mataifa ya Kiarabu. Kwa hiyo rais wa Uturuki amekuwa akibeba mzigo wa kuonekana mnafiki, lakini kumbe yeye ndio tishio. Ukiacha Iran, Mturuki ndio tishio kwa Israel. Ndio maana Israel hamtaki Mturuki akae Syria wala hamtaki Mturuki akae Gaza, lakini yuko radhi akae na mataifa ya Kiarabu na afanye nayo kazi mbalimbali na asaini nayo mikataba. Mmenielewa? Kwa hiyo hiki ndicho kilichopo. Mturuki yuko NATO, lakini ni tishio kwa Israel. Na kwa hiyo tumejiridhisha kwamba hana unafiki wowote. Ndio angekuwa ni mnafiki, angekuwa anapatana na Israel kipembeni. Leo hii Israel angemfurahia sana kukaa naye pale Gaza. Lakini Israel kawafurahia Waarabu, ndio kawafurahia kukaa nao Gaza kwa sababu wanajuana kwa vilemba. Lakini Mturuki anamuogopa, hataki akae pale. Mimi ni Robin Rachel. Kwa wewe unayependa siasa za kimataifa kwa undani zaidi kuchambuliwa kwenye WhatsApp, namba yetu ni 0745 86 11 07, shilingi 5,000 kwa mwezi. Audio yenye dakika 20.